Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Maswaibu yanayowafika Waislamu, sababu yake miongoni mwa sababu zake kuu Waislamu kuiacha dini yao. Basi amezungumza ndugu yetu kwamba utakuta mtu amenyoa kiduku, utakuta mtu amevaa fulana ya hao hao Waisraeli, mambo ya Kiyahudi, utakuta mtu amevaa kijinsi kimembana, utakuta mwanamke nywele ziko wazi, yani kana kwamba wana aina fulani ya kiuzungu uzungu hivi, illa man rahim Allah. Sasa nusra ya Allah itakuja kweli kwenye hali hii? Sisi hatupigani kwa wingi wa jeshi abadan, na kwamba tunashinda kwa wingi wa jeshi au kwa uzuri wa silaha zetu abadan, abadan. Tunashinda kwa imani, tunashinda kwa dini, tunashinda kwa takwa. Vita vya kwanza katika Uislamu ni vita vya Badri. Jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lina watu 315. Jeshi la makafiri wa Makka lina watu 1000. 1000 kwa 315. Jeshi la Waislamu lina farasi wawili, farasi wa Abu Talha na farasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jeshi la Waislamu lina ngamia 70. Waliobaki katika 315 hawana kitu. Jeshi la makafiri wa Maka lina farasi 200. Ukizungumzia farasi kipindi kile ni kipandwa cha kivita. Waislamu wana farasi wawili, makafiri wana farasi 200. Kipindi ambacho kwa siku jeshi la kafiri huchinja makumi ya ngamia ili wale. Waislamu wanagawana tende. Wanagawana tende. Naomba muelewe hii hadithi. Hadithi Abdullah ibn Amri katika Hidayatur Ruwah. Anasema alipotoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yauma Badrin fi 315, akaomba dua, Allahumma, ewe Allah, innahum hufatun faahmilhum. Ewe Allah, hili jeshi langu hili, hili jeshi langu hili, hufatun, wako peku peku hawa, hata viatu hawana. Faahmilhum, wabebe katika vipandwa, wapate vipandwa hawa. Allahumma, ewe Allah, innahum uratun faksuhum, hakika hawa wako uchi, hawana mavazi ya kuwatosheleza. Mtu kama ana kishuka chake amekifunga kiunoni, ndo hicho hicho. Faksuhum, wavishi. Allahumma innahum jiya'un, ewe Allah, hakika hawa wana njaa, hawa jeshi langu lina njaa. Fa'at'imhum, walishi. Kwenye riwaya, ewe Allah, usipokinusuru kikosi hiki cha watu wangu hawa, hutoabudiwa, hutoabudiwa kwenye ardhi, wanaokuabudu ni hawa. Anasema Abdullah bin Amri, walipomaliza vita wakarudi, wama minhum rajulun Illa wa ma'ahu jamal au jamalain. Umerudi hakuna mmoja miongoni mwa wanajeshi wale ila akapata ngamia mmoja au karudi na ngamia wawili. Waktasau washabi'u, wakapata mavazi na walishiba. Nusra ya Allah iliwapata masahaba baada ya kuonwa yaliyomo katika mioyo yao. Allah akalitaja hili tukio kwenye Qur'an, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, na kwa hakika Allah alikupeni nusra, ushindi kwenye vita vya Badri, wa antum adhilla, ilhali nyinyi mlikuwa ni duni, hamkuwa na silaha, hamkuwa na vipandwa, lakini waliwashinda waliokuwa na silaha, waliwashinda waliokuwa na mafarasi, waliwaua makafiri 70 na wakachukua mateka makafiri 70, wakarudi kwa ushindi kabisa. Hatupigani sisi kwa ukubwa wa silaha na uzuri wake, wingi wa jeshi la watu, imani na takwa. In tansurullaha yansurkum, mkimnusuru Allah, Allah atakunusuruni. Kama hawatunusuriwi kwenye kipindi fulani, sehemu fulani, ni dalili hiyo kwamba sisi hatukumnusuru Allah kabla. Kwa nini Allah hahalifu ahadi zake? Inna lanansuru rusulana, sisi tutawanusuru mitume wetu, walladhina amanu fil hayati dunya, na walioamini katika maisha haya ya dunia. Wale wa Palestina si wako kwenye maisha ya dunia au wako akhera? Wako duniani. Allah anasema na wale walioamini kwenye maisha ya dunia tutawanusuru. Kwa nini hali ni mbaya zaidi kwa ndugu zetu? Tuchukue ibra sisi na mazingatio. Kadhalika sisi tunawaombea dua, hatuna tunachokimiliki kwa ndugu zetu wale zaidi ya kuwaombea dua, Allah awanusuru kutokamana na madhalimu wa Kiyahudi, alqiradata wal khanazir, manyani na maguruwe. Allah kwenye Qur'an anasema walan yaj'al Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila. Angalia hii aya, walan yaj'al Allahu, lan yaj'al Allah, kamwe abadan Allah hatojalia lilkafirina, kuwajalia makafiri, 'ala almu'minina, dhidi ya Waislamu, sabila, njia. Makafiri hawatopata njia kwa Waislamu. Mbona hatuioni hii aya Palestina? Ina maana kwamba Allah amehalifu ahadi? Hapana, sio itikadi yetu hiyo. Allah hahalifu ahadi zake. Sasa kipi kimekosekana? Wasifu wa waumini, je, upo? Sisi hatuna shaka kwamba Allah anatekeleza ahadi wala hahalifu ahadi zake subhanahu wa ta'ala. Na amesema kamwe hatojaalia njia ya makafiri dhidi ya Waislamu waumini. Sasa tujiulize, wale sio makafiri? Wale Mayahudi sio makafiri? Makafiri. Wale sio waumini? Waumini. Je, waumini wenye imani kamili? Swali letu tutabaki hapo sasa. Sifa ya imani kwao ipo? Wale kuwa ni makafiri hawakhtalifiani Waislamu wawili, kama Mayahudi ni makufara. Kwamba Allah hahalifu ahadi, hawatofautiani Waislamu wawili. Sasa kitu gani sasa hapa? Wasifu wa imani umethubutu. Mbona ulipothubutu na ukathibiti wasifu wa imani kwa wale wachache kwenye vita vya Badri, ushindi ulikuja na wana farasi wawili na wanaangamia 70, waliobaki wote watembea kwa miguu, na wengine walikuwa wakipeana zamu ya upanga. Kuna tatizo. Turudini katika dini tupate nusra Allah tabaraka.
وما هذه الحياة